Welcome, welcome, welcome to a 10 over 10 Friday evening. I'm telling you, it's already going to be that. You can feel the energy live from the Kenya National Theatre. You know, at NTV, we love to do things big. We love extreme changes. We either go big or we go home. That is why we are changing the show you know and love as TTTT to, hold on, wait for it, Trendsetters. Yes, yes, I know. It's a big change, big change. The hashtag remains TTTT. I know, we're all about the drama over here, but today is a day of firsts, okay? When I say it's a brand new day, it's because tonight we are also launching for the very first time the Friday Night Rave with Brian Aseli and Claudia Naisabwa. A place for you to get your music, get your culture, get your vibe, dance until you feel, you know, umebanka calorie here or there. It's an amazing, amazing show that I can't wait to see live for the very first time, and I can't wait for you to see live for the very first time. But like I said, we're at the Kenya National Theatre. I am a 10, as that says, 10, 10, 10. And we have a great panel for you. Leo nimeita watu wa maana to come, we chambua what's going on in the headlines, what's been hitting the news, and why they do it in such a humorous way. Niko na watu wawili hapa. You may know this gentleman hapa, Eddie Butita.
The
And
Hey, hey, hey,
great Eddie Butita.
hey, the great Eddie Butita.
hey.
Yes, and the others.
And my husband, Nick Kwach.
It's in the family. It's in the family.
You know, success is in the family.
Hey.
The success runs in the family. Yeah, while you are away.
We husband.
Ai.
Haujajua?
Ai.
Hey.
Eh.
Ujaambiwa?
Lakini nini ili happen? Mbona siku hizi mademu wanapenda watu useless?
Hold on. Hold on. Tuna miss, kuna mtu mmoja, we are missing one person.
Yes.
Ni kama kuna afela anafaa kuwa pale na simuoni.
Yes.
Sielewi. Ni kuchelewa nini?
Kuna wasanii hawajichukulii seriously.
Sidhani.
Aha.
Lazima waanze sanaa wakifikiria.
In fact huyo sio msanii.
Ala.
Ndio hii. Si ndio hiki?
Ala.
Ukiona mtu anafika
Niweke tu hapo, niweke tu hapo, niweke hapo.
Eh, eh, eh.
kama
Huyo ndio jamaa mnangoja.
Eh.
Ah, we. Patie jamaa 100 atoke hapa.
Terence.
ati?
Patie jamaa 100 atoke hapa.
Yaani unapanda nduthi yenye ni luxury na una pesa.
Ah, pole.
Alafu unakuja
Si ungetembea.
Ini Ferrari ya nduthi.
Iko na mpaka mboshori.
Si ungetembea.
Na kupatia.
Ungetembea tu.
ilikuwa ngapi? Ni ngapi?
So moja. Mpatie 100.
Ah, bana.
So moja umemtoa wapi?
Roiro.
Kwani umemtoa hapa kwa gate?
Mwachie viatu.
Amemtoa
Mpatie, unajua
Mwachie viatu.
Taifa Hall.
hiyo kitu ya kumshika hivi na ni hound, mpatie, shika.
We, husband,
Shika hii kitu yako.
Ah, shika.
tusaidiane tafadhali.
Yes, yes.
Thank you.
Shika, patiwa.
We, lakini nakusaidia kama nani?
Ah, nitakurudishia, ninataka atoke,
Butita.
No, who are you guys?
Who are you?
Vile umemshika.
Butita, we have a show to do.
Oh, okay.
Tulipane, tulipane.
Inanikwaza. Sawa bro.
That is so bad.
Utakuja saa tatu, saa tatu utakujia.
Hey.
Sawa.
That is so bad. So bad of you.
Wow.
So.
Wow.
Hapana.
Wakurugenzi, karibuni.
Yes.
Terence amekubeba kutoka Taifa Hall hapa next door, hapa University of Nairobi.
Asante. Amenitoa Witeithie mpaka hapa.
Weteve na 100.
Nimekuja na kiburi, mbali nimefika pale Globe,
Yes. Ati?
Actually,
nimejipata nimemkumbatia. Unajua nilikuja hivi na kiburi.
mimi unajua kwa bike. Mimi unajua kwa bike mimi ukakaa dem. Mimi ukaa hivi. Wala siwezi.
Ni wrong.
Ah, siwezi
Una cross miguu.
Hiyo ni wrong.
kaa hivi na mwanaume.
Una cross miguu kama baby
Hii nayo utamkumbatia.
Ah, siwezi.
girl.
Alafu unajua bike kama hizi kiti inakuanga ndogo alafu imeinama juu.
Yeah.
So lazima at one point lazima
Ah, ni sawa, usiende mbali.
Mtu akishika break unajipata umekumbatia mwenzako,
So
Mnajaribu kusema
umemwambia
Uko hivi.
the big question
how are you?
hiyo
is,
How are you?
bike ni ya forex.
Yes.
shall we call you Mister?
Should we call you mister?
Mister, can we call you Mister?
Forex.
Ah, simtulie.
Mister? Can we call you Mister?
Watu wanashangaa Terence anatoa wapi pesa? Range Rover inanunuliwa na nini?
Simtulie.
Hey, na mimi hujiuliza.
Lakini at least nakaa.
Hii Nairobi watu waambianangi vile wanatengeneza pesa.
No, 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 no. It's none of
Yes, yes.
Hiyo pesa iko na uchungu.
our business.
Yes.
Wewe jua tu, ukiona akiendesha gari, unamwambia tu
Yes.
But hakuna kitu poa kama kujua unatengenezaga pesa vile hatujui.
congratulations. Ukimwona
Yaani kuna tu satisfaction ya si hard work unafanya.
But Butita, mimi I disagree. I think pesa ndio kitu itakangi suspense.
I agree.
Mwalimu amekuwa akitengeneza pesa yake vile tunajua hizi miaka zote.
Na mama mboga.
We know pesa ya mwalimu inatoka pale.
Unaona?
Yeah.
Mbona wewe usituambie?
Ni ngumu.
Okay, si wote tunakuwa in agreement.
Yes.
Hard work inasumbua sumbua.
Inasumbua.
Na tunatakaga ku jiconvince hivyo. So tunashindwa ngai hard work yako.
Aha. Mbona
Mbona ili?
Ni ngumu. Ni ngumu.
Mbona yako inasonga?
Watu wanaumia.
you guys,
Wacha watu wasiseme.
Kweli.
if we all give the sources of our income, nani hapa anakaa kuwa the most suspicious?
Yes.
Terence.
Of course.
Ah, hapana.
The whole Kenya knows.
Ona vile
The whole Kenya knows.
Kama kuna mtu mwenye apart from hata being suspicious in person, hata content
Right.
Hapana.
Yes.
yake is about suspicious business.
Yes, I agree.
Hapana.
What are you doing?
Anauza gold.
Huyu atoangi suti isipokuwa leo.
You have an entire character.
Wewe umeona msanii mgani anavaa suti Monday to Monday isipokuwa leo?
That's fair.
Fundi ni mmoja.
Sasa this one.
Fundi ni mmoja.
That's fair. That's fair.
Hapana.
Both of you make good points. Sasa mmetie wawili, lakini you're ignoring the very obvious culprit
Okay.
No, I think Butita anafaa kujiuliza
hapa.
No, mimi bado
kabla,
Who travels the most?
mimi hata sijafika kwa income, niko kwa mapato.
unajua
Oh.
Who travels the most?
Uko kwa riziki.
Kwa riziki.
Kwa riziki.
Kuna riziki, kuna income.
Yes.
Do you know there is a concept tulikuwa nayo na Butita,
Aha.
Yes.
ilikuwa inaitwa oga utoke.
Oga utoke.
Nairobi inakuanga ni oga utoke.
Aha.
Haijalishi unaenda wapi.
Kuna zile kazi si career. Ni wewe amka, wewe oga,
Oga
Oga
Mahali
utoke.
utoke.
ingia town.
utafute form, mahali utaitiwa.
Utafute kazi. You know what?
Na kazi unaitaka kulingana venye umevaa.
You're absolutely right.
Ukiwa hivi utaitiwa hivyo ya suti, utaitiwa ya suti.
Kuna vile unavaa kama unaenda errands na kuna vile unavaa ukienda shughuli shughuli.
Yes. Yes. Yes.
Yes.
Same way, kuna vile unaenda ukienda income generating activity versus mapato.
Correct. Mapato.
Mapato.
Wewe unaenda wapi?
Mapato ya siku.
Mapato.
Wewe unaenda
Okay.
Mimi niko sawa, don't worry.
Unaona kama hii ya Mariam, hii ni ile ya career. Kuna ya career.
Hii ni ya career.
Hii ni ya career.
Hii ni ya career.
Wow.
Hii venye nimevaa, hii ni ya ma 1 2.
Career. Asanteni.
Hii ni 1 2 1 2.
Hii ni
Ni ma mbili tatu. Naingia ma 1 2.
Wow.
Hii ni ya, hiyo ni ya niko na msee.
Nafanya biashara fulani fulani.
Niko na hii ni ya, kuna mtu unajua.
Niko na msee.
Biashara fulani fulani.
Kuna mtu najua. Ile unadai passport, kuna mtu najua.
Niko na mtu.
hawezi kosa.
Birth certificate.
Ay.
Birth certificate.
But my guys.
Hiyo niko.
Passport ni kutolea ikiwa moto.
Unasikia birth certificate. We, nani hiyo fertilizer hamjafikisha?
Mimi sijawahi jua passport inaweza kuwa moto until today. Terence, you win most suspicious money on this panel.
Hapana.
You do.
Wacha kuko hivi nini, hata mimi nikusikia nimesikia na watu town.
Unajua je passport inakuanga moto ikitoka kwa hiyo printing press?
Okay. Terence before akuwe msanii shupavu,
Uh-huh.
Haribu.
kazi yake ilikuwa watu wa kufasten process.
Okay.
So anywhere there is a slow process, he can
Facilitate. Facilitate.
Unajua
Huyu nimemtolea DL huyu.
hata nilikuwa namshuku, nilikuwa naona hata mimba anaweza shukisha to 6 months.
delivery ingie kwa nini?
Delivery.
Huyu mtoto ni wa 9 months lakini
Because you see, this country is full of processes.
Uh-huh.
So there are people who
bureaucracy.
Shorten.
They make things faster. They make things faster.
Correct.
Haya basi.
faster.
My guys, kuna vitu zimekuwa zikihappen this week.
Yes.
Aha.
And we need to get into what has been trending. The hashtag remains TTTT. But like I said, we're all about big changes here at NTV.
Chai, chai, chai.
So the show now is Trend Setters. I know it's a big jump from TTTT to Trend Setters. Nimesema sisi ni watu wa drama.
Ndio maana mmenipea job.
Unaelewa? Yeah. Yeah.
Wow. I appreciate, thank you NTV.
Thanks guys.
And of course, at 10 p.m., Friday Night Rave for the very first time with Brian Aseli and Claudia Naisabwa. I cannot wait. But before that, wacha tuingie the stories that have been trending throughout the
Wewe.
Njema.
week.
And please make sure kwa hizo topics tusimalize kama Terence hajatuambia kitu aliamua kufanya.
Yes.
Hapana.
Terence is still offering apology to the
No.
He is still, by the way,
country.
Usiniweke mahali.
Inakisiwa kwamba
Inakisiwa kwamba
Kuachana na hiyo maneno.
haya.
we shall revert.
we shall revert.
No.
Wake up into hapo, we shall revert.
Haki we can't. Guys, nihurumieni.
He has gone through a lot this week.
Na hiyo ndio uso ya tukuhurumie.
I am a lot, I'm going through a lot.
Okay.
Yeah.
Mariam, have you ever done a joke that you are not intending?
Yeah.
Alafu inageuka inakuwa kitu sio hiyo.
Yo.
Like you tell your wife, bibi anakuuliza ati ningekuwa mende ungenipenda.
Mm-hmm.
Unamwambia asingekupenda juu ungekuwa mende mnono.
We.
Hapo. Hapo.
Joke inaishia hapo.
Sasa joke inaacha kuwa about mende tena.
Yeah.
Allah.
Inakuwa personal.
Sikujua neno huyu linaweza kwaza.
Nimesikia kitu ikitwitch kwa kichwa.
Sasa alienda akaandika joke yake ya Wakisii.
Aha.
Kisii Nation imemwita meeting.
Ika.
Hapana, hiyo joke ilikuwa mzuri.
Amesalimiwa for 1 week.
Aha.
Hiyo joke haikuwa mbaya, kitu iliharibu hiyo joke ni huyu.
Joke ilikuwa mbaya.
Huyu.
Huyu tu.
Well, no.
Huyu.
Nitaingia hii joke ya Terence because I
Hapana, no,
Haya sawa.
need to
no.
Okay.
talk to Kisii Nation specifically na najua
Correct.
I
Correct.
wengi, but wacha ngoja, ngoja, tunakuja.
apologize.
Wacha tuanze na mambo ya Bondo pale.
Yes.
Now, there was an embarrassing moment that happened in Bondo as Idah seemed to reject Governor Wavinya Ndeti's hug. Sijui kama mliona haya maneno. Wavinya Ndeti was among the crew that was by Kalonzo Musyoka to go and visit the grave of the late Prime Minister Raila Odinga. The crew arrived with bulls and a unique way of mourning Raila Odinga. As usual, they were welcomed and they shared some light moments. Something crazy happened live on camera. Wavinya Ndeti was caught walking to go and greet Idah Odinga. When she tried to hug her, Idah seemed to kasema yo.
Okay, Wavinya Ndeti.
Yeah. We. Butita.
Sorry, sorry guys.
Butita.
Yaliyopita yamekataa kupita.
Butita.
Wavinya Ndeti.
Ai?
Yamekataa kuwa ndwele.
Wavi eh.
Ni vile saa mi sijui kitu ya kusema.
Yapite
Na unaona Wakamba
Ni vile saa mi.
yapitwe ya ndwele tafadhali.
wametulia.
Ni vile unajua hii wiki as a country we had a meeting with Wavinya Ndeti.
Kubali yapita ya ndwele.
Yes.
And we cast Wavinya Ndeti this week.
Ala?
Tuesday.
It was one, what did we cast her?
Tuesday. Tuesday.
Tuesday.
Aha.
Because there's an issue about Sami Kioko supplying the county with uniforms and has been having pending bills.
Ehe.
Alafu amekaa pale kwa county wanamfanya ile kitu ya ha, ha. So we cast her nation.
Ile ya kuja Tuesday.
Hey, who is we? When you say we cast her, who is we?
As a country.
Mimi siko hapo.
And now akaenda kwa kaburi ya mtu ambaye amekuwa anapigania haki.
Oh.
Uh-huh.
Sasa yaliyompata huko
Ah, nimeogopa Wakamba.
Wakama mambo yao lakini
Kitu Sami amefanya nafikiri italeta shida sana.
Siki.
Imekuja tu organically, umekataa kusalimiwa. Wengine wote wamesalimiwa isipokuwa.
wamesalimiwa.
Alafu unajua afadhali ile ya hivi.
Yes.
Hii ya kidogo mam.
Hii ya hapa. Hii.
Kidogo mam.
Yeah, I agree.
Lakini baba ni
Mom,
Kanauma.
vile Idah alikuwa busy ala.
songesha mkono. Mom, songesha mkono.
My friend, nini kidogo,
Kameramani.
Wewe.
kidogo. Hiyo nini mweke huko kidogo, kidogo.
Yo. Kidogo.
No, you know, but you know what people don't realize that now there are now speculations that hii kitu iko na history.
Uh-huh. Yeah. Yes.
There was a time when Wiper was still working with ODM closely, wakiwa pale
Uh-huh.
Yes.
kwa I think NASA.
NASA.
Mama ameshawahi patikana akiwa na mikono zote mbili juu ya amekumbatia mzee.
Amekuba.
Oh.
Ah.
Nakumbuka hiyo picha.
Sikumbuki lakini naikumbuka na wewe sasa.
Bas, akiwa
Hata mimi naikumbuka na wewe sasa.
Sidhani hiyo picha.
amenini mzee.
Oh.
Sasa watu wakaanza kuspeculate, inasemekana
Ehe.
Allah.
ya kwamba msamaha alisamehewa,
Ehe.
Ehe.
kusahau ndio mama hakusahau.
Lakini
Kumbe yaliyopita yakuwahi pita.
Hayakuwahi pita.
for the first time
Yaliyondwele
Yamekuwa ndwele.
Yes.
yasipite.
nime appreciate women. Yani kwa ku revenge nime appreciate.
Ah, ajabu.
Yani yes, tuko kitu serious lakini wewe
Kushikilia grudge.
Like, but guys, hold on.
Lakini umenotice
Wacha nikuwe deep for 1 second.
Yes.
Has anyone considered the fact that Mama Idah for the last 3 weeks, kila siku watu kwa nyumba, oh, hugs, kisses, handshakes, oh, pole, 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 mkono, mkono, mkono.
Yes. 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 Yes.
hapewi nafasi ya kudigest.
That, yeah, that unaweza kuwa tu umechoka yako yote, you don't want any more human
Mimi ukiniuliza
ina depend unaenda na nini na tunafaa tukue clear.
contact.
By the way, we must have a list of things you should go with them at Jaka Kango ka?
Kang'o ka Jaramogi.
Kang'o ka Jaramogi.
Uh-huh.
Huwezi enda tu fua.
Because
Walienda na 150 bulls.
kama Terence hakusema kitu alisema, ningesema ule jamaa mwenye alipeleka picha.
Ah.
Hiyo ni nini? Hiyo ni nini?
Hiyo ni picha gani?
Kwa sababu hiyo ni picha gani anajaribu kuonyesha wake?
Hiyo ni picha gani hiyo?
Ai, wewe ongea tu.
Tafadhali.
And you know the most interesting thing, how can I gift you picha yangu?
Yeah. Si ni, we, gift ni gift.
So jana alichoma picha.
Gift ni gift.
Ah, hiyo ni picha mbaya, alionyesha picha mbaya.
No, because no, but where I was going to disagree with you, Mariam, is this is the hazard of the guy that we are laying to rest.
I agree. Alionyesha picha mbaya. Uh-huh. Okay.
When you marry a musician, be prepared for a musician's life.
Ehe. Ehe.
Uh-huh.
If you are my girlfriend and we are meeting people and everyone is saying hi to me
Yes.
Uh-huh.
Ehe.
outside, wewe sahi umeshazoea.
Mm-hmm. Tread carefully, tread
Eh.
Wewe si ushazoea.
carefully. Tread carefully.
You get what I mean.
Nimezoea, but tread carefully.
You get what I
Uh-huh.
Lakini I think pia tumeenda sana.
mean, Mariam. Yeah.
Wengine pia wangojee. Watu wamejaa huko sana.
Uko naye watu wataenda. Na niko sure hata yeye mwenyewe anajua watu wa kukutana nao.
Really, guys, please.
Yes.
Iwekwe ratiba.
Unaona kama wewe ukienda for example, so unaona kuna watu wanapost tu picture.
Na wakutumia junior.
Na wapost mama, lakini kuna watu mama anawapokea mwenyewe.
Wako mama mpaka anaekeo tent juu yao.
Uh-huh.
Ah.
So kuna tofauti levels zako.
There are levels, I agree.
Yeah.
Heshimu Nuru Okanga.
Na utajua actually sasa ukitaka kujua level yako kwa hii maisha,
Uh-huh.
Yes.
enda Bondo.
Ehe, wakiweka hema tunakuheshimu.
Uh-huh. Ujue. Ujue.
Unasema nini juu ya Mheshimiwa Lang'ata?
We.
Ah, sawa.
Ah, bwana. Ah.
Foul, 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 foul.
We.
Aya, wacha tuingie our next story.
Yes.
But guys, but I do agree, ni kama kuna levels pale. I won't speak to the levels, but kunazo.
Yes.
Yeah.
No, but surely ng'ombe 100 na kuku mbili lazima kukuwe na level.
Kunazo, kunazo. 150.
Watatumia pesa mingi.
150.
Yes, 150.
Watatumia pesa mingi.
Hizo ni ngamia kama 8.
But sasa wanataka kupea tena hiyo familia Budget ya kuchunga hizo ng'ombe tena because sasa
No.
Wewe unajua chumvi ya ng'ombe venye ni expensive.
Nick, it's only replenishing. It's only replenishing because I assure you, wamechinja at least ng'ombe 50 in the last 3 weeks.
Ah, hiyo ni kidogo.
At the
Ni kidogo.
50.
Ai.
100 and so, okay, bas.
No, hawaja, mimi I'm telling you, hizo ng'ombe zijachinjwa 20.
Yeah.
Si mimi ndio nawaambia. Wewe unajua ng'ombe 20 kama familia matanga ya kawaida iko na watu 2000 au chinja ng'ombe mbili.
Ehe.
Allah.
Ah?
Sasa na hii inaendwa na waheshimiwa wengi hawakuli.
Aya, my guys, let's take a short break.
Ni moja.
We'll be right back. We have so many more stories to get through.
Eh.
Hashtag remains TTTT. The name of the show is now Trendsetters. We're also on your marks, get set, go for the Friday Night Rave with Brian Aseli and Claudia Naisabwa at 10 p.m.
Trendsetter.
We'll be right back.
Ni patent kitu ilikuwa ina exist kwa public domain. Hapo kuna ng'ana ngori.
But Safaricom ilipatentaje Bonga?
Bonga point.
No,
Ni countdown.
Thank you. Niko ready. Tunarudi, tunarudi. Welcome, welcome, welcome back. The show is Trendsetters. We're all about big change here at NTV. You know, mad things, big things are going. It's a Friday night. We're at the Kenya National Theatre. Unasikia Jibag Najat in the background. It's just vibes all around, 10 over 10. Panelists wamedonjo pia wao.
Tutadili na hiyo sauti.
Hey, niko na Terence Creative pale. Niko na Kwach, also known as Mzee wa Nyumba. Niko na pia Eddie Butita.
na kama wanashangaa kuna party inaendelea
Yeah.
Yes.
actively.
Tuko katikati ya sherehe.
Active, active party.
Tuko
Tuko katikati ya sherehe.
Active, active.
Kenya National Theatre.
Aya basi. Hashtag ni TTTT. Give us your feedback on the stories that are making headlines all around Kenya and Africa.
Eh, inakaa poa ukisema.
Ati
Hebu sema tena hashtag.
TTTT.
Ah, nice.
Aye.
I love it.
Mbona huwezi zicombine zikuwe tu nne?
Ni nini unafurahia wewe?
Hashtag TTTT. TTT.
Unafanya matusi sound vizuri.
Aya, kuna mambo yamekuwa yakiendelea, as you know, very famously. Nianze na the fact that people have been taking shortcuts.
Yes.
Let me just read the story as is. Wacha niache maneno kwanza.
Sema venye iko, toboa.
Aya basi. The Pharmaceutical Society of Kenya has warned fitness influencer Gachau Njoroge over his online videos promoting Ozempic, Mounjaro, and other prescription medicines. In a letter dated November 5th, PSK President Dr. Wairimu Mbogo said that while Gachau's efforts to educate the public on fitness and wellness are appreciated, his content showing where such medicines can be bought goes against Kenya laws on the promotion of prescription drugs. Now, let me be clear. Nikisema shortcut, namaanisha him telling people where they can get these medicines kienyeji kienyeji. Not that losing weight using medicine is a shortcut.
Oh.
Simaanishi hivyo.
Aliwapea plug.
Namaanisha, yeah?
Aliwapea plug.
Yes, basically.
Oh, hiyo ndio makosa.
Makosa, hiyo ndio makosa. Wamesema it's okay that you're doing fitness influencing. Unaambia watu 1 2 3, but kuambia watu endele pharmacy iko pale, ukipita KNT unatembea 200 meters uone mtu wa mutura ako na dawa hapo. That is the problem.
You know, mimi my only issue is industry ya healthcare na madawa. Ni kuanga very interesting industry.
Yeah.
Unajua dawa, pharmacy is the only place huwezi bargain. Juu ujuangi bei ya
Aya, Terence, hebu kidogo tusikie.
Okay.
Wewe sawa, tuko katikati ya bar.
Nini?
Endelea. Yes.
Tu assume tu tuko kwa bar.
Tuko kwa bar.
Tuko kwa bar.
Yeah.
Unasema P2 huwezi fanya bargain ama unasema sijasikia vizuri, kulikuwa na kelele.
Okay.
Unasema ni nini ubargainingi?
Anasema dawa hakuna mtu kwa na bei ya ukweli.
Unasema ni wapi mtu hawezi bargain?
Hakuna mtu dawa unalipisha vile wewe unajisikia.
Ina vary kulingana pia na agency ya client.
Ehe.
Eh. Ati ehe.
Kitu anatibu iko na dharura gani?
Kitu anataka.
Iko na dharura gani?
Ina dharura gani? Kama ukifika wewe ni ule wa nisaidie hii.
Is it a life or death situation?
Unajua kuna wale nisaidie hii.
Okay. Okay, for me nafikiria.
Wale wezi taja.
Alafu mimi nafikiria mali utatoa dawa.
Yes.
One, hiyo kuongelea hiyo dawa already ni promotion enough.
Yes. Yes.
So hata wakisema ati unaweza iongelea na usiseme mali mtu atatoa, bado naona it makes sense.
Yes.
Unless wakam tu na framework ya hata promotion yake inafaa kuwaje.
To be fair, hawajasema unaweza ongelelea.
Sasa wataki tuongelelee.
Wakusema
Wamesema tu kupromote fitness na healthy lifestyle, hiyo ni kitu fiti.
Yes.
But kuongelea hizo madawa
Lakini kuongelea madawa na kusema unaweza nunua hapa na pale, hapana.
kwanza of late vile watu wamekuwa wanaongelea Ozempic kila vitu, yani madawa zinaongelewa kila mahali.
Oh, mbona unaongea mambo ya Ozempic niangalia?
Ala?
Mbona unaniangalia ukisema mambo ya Ozempic? Si address tu generally.
Because
Mimi naangalia pale, mimi naangalia pale.
Kwani nakaa customer ama mimi nasema unajua polepole mnaendelea mkitoa watu kwa biashara.
no, anajiambia
Mkatoa watu kwa betting, mkatoa watu kwa sijui sasa tena madawa zisiongelewe.
yes.
No, but reality ni the reality.
Sasa
Okay.
Wase trust influencers, wase wengi trust influencers before mtu aseme we don't trust them.
Very true.
Kuna watu trust word yao.
Yeah.
So ni rahisi mtu atake direction because influencer amesema.
Correct.
And when that thing is medical, hawezi jua.
True.
So maybe disclaimer inafaa kuanga kwa hizi conversations.
I agree.
Like usitumie kitu bila prescriptions fulani ama fulani.
Yes.
Yeah.
Juu nakumbuka mtu wangu kuna siku alidai anatumianga, huyo jamaa alisema anatumianga pesticides.
Ati anatumia pesticide?
Yes. Yeah, he works out.
Anadiwa na dawa ya ng'ombe.
Hiyo ni misleading. Hiyo sasa hiyo wasitangaze.
No, but you know
Inaweza kuwa inamwaki hatujui, lakini the moment anasema hivyo na kuna msem trust
exactly.
So shida ni kusema
Kuna mtu atakunywa pesticide kudeworm.
mali unabuy ama ni shida ni kuongelea product?
zote.
Kwani mnasahau kuna president aliambia watu wakunywe bleach wakati wa corona, akaambia watu bleach ukitandika yako safi.
I think zote. Yes.
But you know,
Na ujue kuna
Na kuna mwingine aliambia watu ukifanya vitu na mtu na unashuku ako na virusi,
yes. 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 Yes.
enda uoge
oga, enda uoge
Enda uoge.
maji moto.
na utakuwa sawa.
Uoge na nini?
Yes.
But what was the repercussion?
Na maji, na maji.
What was the repercussion? Rate ilipanda.
But also I think there's a very thin line between censorship kama hii yenye tulikuwa tunaongelea juzi
Yeah.
Yes.
and protection.
And protection.
Because hapo katikati kuna kitu inaitwa free will.
Free will.
Free will ya watu. For example, right now kuna watu wanaitwa waganga.
Yes.
Kuna mtu anaamini yeye hawezi pona na Panadol.
Miti shamba.
Lazima aingie hapa Kitui.
Kama kuna mwarobaini yes.
Exactly.
Acha
No.
Oh, huyu ni mganga.
Huyu anaongelea kitu tofauti.
Mimi naongelea waganga.
Hiyo yako ni miti shamba.
Hiyo ni miti shamba.
No.
Mimi naongelelea.
Hii ni tofauti.
Difference mganga na mchawi.
Ni tofauti kabisa.
mganga
Mimi wewe unaongelea mchawi, si mganga.
Mganga, mganga ni mtu wa kuja na kuku, kuja kinyume nyume.
Na mchawi?
Huyo sio.
Yes.
Mchawi ni yule anakuharibu.
Yes.
Anakuja kwako okay, wacha tusikie kutoka kwa
Kwa wachawi.
Okay. Sorry. Yes.
mganga ni huyo wa kuku
Tofauti yenu na kwa chini nini?
Tumesikia.
na madawa. Mchawi ni yule hataki ulale.
Okay, mganga anakusaidia kama uko na shida ya usingizi ulale.
Correct. Yes.
Mchawi anaharibu hiyo usingizi.
Fanya usilale.
Hapana.
I think that makes the most sense.
Mchawi kazi yake ni kumake sure kwa hii boma.
Hakulalwi.
Okay, rudi point yako kwanza.
Yeah.
Atakimbia uchi.
Rudi point yako.
So now what I was saying is we must give people the free will ya kuamua.
Yeah.
Mimi sitaki kuenda Kenyatta, mimi nataka kuenda Kitui. So it's the same thing, but at the same time, we still
Yeah. You're being serious, by the way?
Yeah.
No, I'm being serious.
Hata kuna dini haziamini hospitali.
No, kuna kitu inaitwa free will that you need to, up to a certain level, decide what happens to your life.
Okay. Yes.
The only thing is, you see the conversation about regulating religion venye imekuwa ngumu. Because you are regulating people's free will. Someone has decided to actively participate kwa hii religion.
Na inamwakia.
Ameamini sisi tunaenda mbinguni.
Yes.
So wewe ukitaka kufunga mtu juu aliambia watu dunia inaisha kesho, it's the same thing with this guy.
Na ikuisha.
Okay.
He's saying, mimi am advertising hii dawa, nasema iko kwa ile duka. Whether utaenda hapo na usiende Kenyatta,
Up to you.
I disagree. Hapa sasa, mimi nikidecide naenda kwa mganga, kwa mchawi, kwa mtu wa mitishamba versus naenda hospitali, that's a choice. Fine. Hapo ni free will. Lakini If I decide to go the Western medicine route, so that I need a prescription drug, then I must be allowed to follow the chain of Western medicine.
Aya, wacha watu wa
But
It follows enda kwa daktari.
Western wajibu. Western gani tunaongelea? Western.
we should also accept.
Western medicine ile ya huko juu, si ya kwa Butita.
Oh, sawa. Oh, si hawa.
Na
Lazima to accept pia trust. If you are sharing information about a certain topic, you build trust.
yes.
Yeah.
That's how people are building communities now.
True.
So sometimes you can influence a decision. Yes.
But
That's why China did what they did about influencers.
I was just about to say, yes.
yeah.
Yeah.
You need a degree now.
Yeah, let me say this.
Yeah.
Let me say this. But as much as what we have normal guidelines that are given by the, is it called the poison board?
Yes.
Yeah.
And every medicine yenye inakuja imepimwa itafanya hii kazi. Mbona tusifuate hizo guidelines? Hata kama ni kuadvertise, we advertise as per the guidelines.
As per the guidelines.
Yes.
Yes.
Okay.
But that does not prevent you from plugging us mahali tutapata dawa affordable.
Okay, in short, kwanza anamaanisha hajaisikia bangi ikiadvertisiwa.
Okay, we endelea.
Kwach, uko na biashara ya kuuza
Anamaanisha hajaisikia bangi ikiadvertisiwa, lakini anaonanga watu wanashikwa daily.
ajai.
Hajaielewa mbona.
You guys, whatever interest you have in this, kuna ka vested interest mahali hapo.
Where is the billboard?
Ukiambia watu,
No, he has a point of free will and we also have our point.
No, maybe what I'm saying is the former MP wa Embakasi South anaitwa nani?
Hii ndio free will.
The guy of Indian origin.
Nani huyo?
He was the former MP of Embakasi South.
sikumbuki. Okay.
We once hosted him on a show na akatuambia, "You will be shocked that dawa yenye unapata hapa na 300 bob, ukienda India tuna import na 50 cents." So even that regulation, we are saying that we are regulating where you can get, who can import.
We.
The industry of importing medicine iko expensive because it has been monopolized. Wale wanaleta is the same same people. So if there is someone who has found a way to bring it in and is making
Ehe.
Actually
it affordable,
Okay,
hata kwa hiyo video alikuwa anaongelea price.
exactly.
nimekupata, but there's so many things that go into costing a medication. I'll hold there because nakuelewa, and we do need like liberalization in that market so that wewe upate dawa yako 50 bob, mwenye anataka ile the original origi apate ya 500, the generic and
Yeah.
Generic.
all of that. Yes. But let's hold on that one and go into another story because time inaenda, and as you can see, Bash inaendelea kushika. We'll take a really short break before that, and then we'll come back, take a look at a few more stories.
Yes.
Hashtag is a TTTT. The show is Trendsetters. All about big changes, live from the Kenya National Theatre. Hey, as you can see, sherehe ni sheria. It is truly a Friday night on a warm evening in Nairobi, live from the Kenya National Theatre. Hey, uko ni bashment. There's someone somehow balancing on one wheel, monocycling. I don't understand how that is happening. But the show is a Trendsetters, new, revamped, energetic, still getting you all the stories from the week that you need to unpack with someone. Haitoshi tu kuisoma kwa social media. You need to sit with someone and figure out kuliendaje huku and get some great commentary, some insight as well. And as promised, at 10 p.m. for the very first time, the Friday Night Rave is on with Brian Aseli and Claudia Naisabwa. Kutakuwa na some amazing, amazing people, including a DJ off with Sedo and Vic West. I feel like that's a battle of generations. I don't want to give too much away, but I do want to get back into our conversation. It's starting to rain a little bit, and now I feel like I'm in a Bollywood movie. So mina enjoy. Tuko Bollywood. Oh, unajua, kamziki kakianza.
Nzuri kabisa.
Tuko R&B ya early 2000s.
Aha.
Time ulikuwa unazaliwa, eh?
Bas. Thank you. Thank you.
Ukisema
Nilikuwa alive in the 90s, but let's go with that one.
Wewe unakuwaga Gen Z kama mimi?
Say.
Butita utaharibu.
Guys,
Eh?
Wacha.
hizi maswali mnauliza nyumba yetu, let's keep it professional.
I agree.
Guys, please.
Lovely, lovely.
Maintain.
Aya.
Please.
Niko na Gen Z watatu hapa. Terence Creative,
Oh,
Thank you very much.
Watch na
1, 2, 3. Oh, ah, oh, oh.
Wacha madharau.
Oh, ah.
Mimi ndio nilifunga Gen Z.
Ushaona Gen Z na kitambi?
Kama wewe.
No, wapi? Ah, nionyeshe.
Kuna Gen Z,
Mtu hawezi kula
No,
kuna Gen Z old,
vizuri.
nionyeshe Gen Z na kitambi.
kuna Gen Z old money.
Mtu hawezi kula vizuri.
Nionyeshe Gen Z, nionyeshe.
Mtu hawezi kula vizuri.
Hata Gen Z old money hana kitambi.
Kuna Gen Z old.
I agree.
Bado hajafikisha miaka ya kitambi.
Lakini mtu anaweza kula vizuri kama maisha imekuwa kind to them regardless of age.
No,
Yani kusettle.
Yes.
Yeah. Aya.
Oh, when I knew Terence, he was celebrating 30, 34.
Wacheni Aha.
And that is 2010.
Butita,
Happy, happy
2010 up to now.
Butita nimekuacha na 3 weeks.
50th.
So tuko pamoja.
Unajua
Yaani Terence naona tumii kuambia siku Kenyatta alikufa kuna siku hakuenda shule.
kuna siku alipanga line.
Guka, tukutafutie kiti iko na mgongo.
Hakuenda shule. Juu Kenyatta amekufa.
Niko sawa for now, nimefanya therapy.
Uko sawa for now? Aya, sawa basi.
Wewe usikiaje unasol na watoto?
Wachani niwaambie what's been going on pale.
Sisi watoto wadogo
Tuheshimiane, watoto hamna heshima.
Ngojeni kidogo.
tunasol na wewe.
Wacha tuambiwe.
Nawaambia what story ya warembo.
Hawa watoto hawana heshima.
Can you guys respect our house?
Nawaambia story ya warembo.
Huyu hataka kusikia mambo ya
Please.
Yes.
warembo.
Aya, ni ya Miss Universe, hebu sikizeni.
Then newlywed.
Haya basi. Kuna Miss Universe contest that was happening, and several contestants had to walk out from the event after an official from the host nation, Thailand, publicly berated Miss Mexico in a
Yes.
Yes.
tense confrontation.
I speak why you speak, get out.
Pardon?
No.
Don't speak when I speak. Alisema hivyo huyo jamaa.
Yes, that's exactly. You know, I thought I was hearing the clip. Nilikuwa yani nasikia hiyo clip ikicheza kwa masikio.
Aya.
That's
Don't speak.
Don't speak, I speak.
Don't speak.
don't.
Don't speak.
Don't speak, I speak.
Okay, mmeona hiyo video?
Security.
Security.
Ah, yes.
Kila mtu ameona hiyo video.
Kabisa, that was disrespectful.
Kabisa.
And whatever the girls did in solidarity, me feel like it was just the best way to do it.
Yeah.
I agree.
Because sometimes the fact that you are a gatekeeper where there is an opportunity, usimistreat watu, usione ni kama watu wajiwezi pia juu wamekujia hiyo opportunity.
Yes.
And I feel like ali apologize jana juu ali feel pressure.
Ali Apollo, I mean, I'm not for those, okay, no pun intended, lakini apology ifai kukuja juu umekuwa pressured. Nini mbaya wewe?
Aha.
Inafaa kuwa organic.
Oh.
Actually,
As in you are remorseful.
Apology yenye inakuja na pressure ni fake, si ndio?
Terence, you don't say.
Hapana, si fake.
Hufai kusamehewa.
Inategemea na mtu.
apology na yangu.
Kuna wale watu wako remorseful kama mimi nikisema apology nakuwaga nimemaanisha.
Oh.
Nakuwaga remorseful. Lakini ya ule I don't speak, I am sorry. Niliona akilia baadaye. Akisema I am sorry, sorry.
Actually na agree na Terence. Apology ziko overrated.
Kabisa? Isipokuwa yangu.
Basi pole, pole basi.
That's why he was sending us a message, hapo, when he decided to tell us apology
Pole basi ni madharau.
Yes.
when you're pressured into it, see apology.
Yes. It's not an apology.
Yes.
But also, I think ladies, especially those in the beauty industry,
He was, uh-huh.
Ehe.
wanakapitia.
Sana.
If you see the kind of stories zenye ziko huko chini ya maji about how much, yes, how much they have to go through.
Ma sexual assault.
Even hapa in Kenya, there's one time it was trending on Twitter that they rarely get paid.
Yes.
Every event they go to, runways, sijui wapi, it's always about exposure, sijui nini, manager, sijui nini.
Manager amepita nayo. Tunakupea platform.
On top of that, even the models that are appearing on music videos, the ones appearing on set, bado unasikia kuna mambo zenye zinaendelea huko zenye hazifai.
Yes. Vixens.
So I am agreeing with Butita that those ladies were also very right.
I do agree also. I love what the other ladies did.
Yes.
Most of the time, tushakutana hata hapa hivi.
Yes.
Unazusha unakuta uko peke yako, unaambia utoke.
Uh-huh. Yes.
Exactly.
But hawa walitoka kimoja. And I think that's what should happen.
Yeah. And you know what that guy forgot? Sometimes when you disrespect one person, you could be disrespecting a whole continent.
You have this
Yep.
kabisa?
Like kuna mtu aliongelesha kabila moja, lakini akajipata kumbe ameongelesha the whole tribe.
Can we go to the next story? Tunaweza enda kwa the next story.
Ni mtu mgani huyu coach? Hebu tuambie.
I think I think we go to the point.
Gee, I wonder. I wonder.
A person whose name shall not be mentioned.
Kidogo tu wacha amalize.
Aha.
Just go to the next story.
Whose name rhymes with essence. I wonder who this is.
Enda tu na next story.
But you guys are absolutely right. I think it was fantastic walking out in solidarity. And
Yeah.
Yes.
what you've said about negotiating as a group as well.
Yes.
Yes.
Best example is actors, mnajua. Saa zingine unaweza enda kuuliza, can I get a bit more?
Yes. Yes.
Unaona vile I'm pulling viewers and I'm doing a great job.
Yes.
So the cast of
Have a small story on that?
Yes.
Sema, sema.
In early, I think 2013, 2014, Terence alikaa akaona he was acting in a certain TV series.
Yes. Yes.
Akaona mshahara ni kidogo. Akaongea, aka raise concern na aka incite watu.
Na akasema huyu mdosi mbona anaingia na gari?
The next episode ilianza kibondo na gari.
Bana, nilikuta nimemalizwa.
Oh my God.
Nilikuta watchman.
Kwa episode akona
Mi naenda kuona episode, nasikia
Yeah.
bandage.
wanauliza, "Hey, soja ako wapi?" Hey, alivamiwa na wezi hajarudi. Ako hospitalini mpaka leo.
That's how they wrote you out.
Alikuwa anaenda kwa beg.
Ulipondwa na gari after useme, "Oh, mdosi ako na
Yes.
Alienda kwa beg wamrudishe kwa show.
gari."
Wakamconvince atafufuka. But we've seen people killing characters.
Please.
Ah, here in this theater.
Because of asking for money.
There was one program in Kenya where if you got a chance to act, the first day of shoot, mlikuwa mnaendanga kwa ground, kila mtu anapigwa risasi, the rest of the cast wanakuomboleza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona kama sahi
So ndio in case
We have to run.
tunanyeshewa na tuko hapa.
Oh, na tuko hapa.
Imagine.
Aya, show imeisha, my guys.
lazima tukimbie.
At 10 p.m., Brian Aseli and Claudia Naisabwa are going to be
See you, sir.
Yes, see you guys.
live for the Friday Night Vibe for the very first time.
See you guys.